Na jambo hili limegharimu ndoa nyingi sana sana sana. Na tumeona zikivunjika, zikiharibika, na ukweli katika asilimia inaweza ikawa zaidi ya 50. Huu utafiti sio rasmi, lakini inaweza ikawa 50 au zaidi kwenye habari za ndoa kwa wakati huu, kwamba watu wanaishi kwa kuvumiliana. Kuvumiliana, kuvumiliana. Naposema kuvumiliana ni ile hali kwamba mtu anasema okay, hebu ngoja tu nitulie, watu wasinione kwamba nimemwacha mke au nimeachika, au watu wasione kwamba mimi kwa hiyo wanavumiliana. Kwa hiyo kuna utulivu ambao hakuna amani, na wakati katika maisha lazima uwepo utulivu na amani na furaha. Sasa kuna utulivu lakini amani na furaha hamna. Usichukulie rahisi kwamba yule mwanamke ambaye anakupigia goti anakuambia nisamee mume wangu nimekosa, ni kitu kidogo. Usichukulie rahisi kwamba yule mwanamke ambaye anakufulia, anakupikia, anafanya hayo yote, anazaa watoto, anabeba mimba miezi 9 kwa ajili yako, kwamba ni kitu rahisi. Kwa hiyo kuna wakati ambao lazima tuwe na ule moyo kwamba okay, mimi ni baba, mimi ni mume, lakini hili ninachukulia. Ni kweli kwamba kuna ambayo hayawezi yanahitaji aina fulani ya handling, lakini kwa asilimia kubwa wanaume au wababa wengi tunawapiga pini wa mama kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo naweza nikasema kwamba sio vya msingi, vinafaa visameheke, wasamehewe kwa kujua tu kwamba huyu naye yuko katika namna hii. Mtu anapokuambia nisamee mume wangu, hebu msamehe. Anapokuambia kwamba mume wangu hili nimekosa, ninaomba unisamehe, mpe nafasi nyingine ya kujirekebisha. Baba mwingine anaondoka nyumbani siku mbili, hali nyumbani, analala nyumbani, lakini hali nyumbani. Sasa ninavyosema hali nyumbani, hapo wewe uende mbele zaidi. Hali nyumbani siku mbili tatu, wiki, mwezi, anaondoka. Baba mmoja akawa hata nguo anafulia kwingine, na unaye mke nyumbani. Hilo ni jambo ambalo lazima turekebishe.